Family nafikiri alivuta shisha.
Anavuta shisha.
Shisha.
Ila kwa namna unavyomuona sasa kwenye mziki, uigizaji huku wapi unamuona angalau kidogo huku anakuja.
Kwenye mziki ana career nzuri. Kwenye mziki ana career nzuri. Ila mimi kama nishe kumpa ushauri zamani, mziki anakuja lakini tupige picha.
Picha.
Tupige picha.
Mata kwenye mziki atoke tena.
Tupige picha. Nafikiri career itakuwa vizuri sana tukipiga picha.
Lakini magoma yanaiti lakini.
Magoma hatari, kwa mfano kuna goma lake libosi sio nini hatari la moto, hata Mariana la moto. Lakini tusisahau kupiga picha kidogo.
Ni wewe ni mtu wa karibu na Juma na haya mambo pia, wewe ni mtangazaji unajua ukweli. Kwa namna unavyoona Marioo pamoja na Paula ni kapo ile ama ilikuwa ni kike kumuumiza labda Vanny Boy Chui?
Hamna. Kila mtu ana haki ya kupenda. Kila mtu ana haki ya kutoa moyo wake. Ni kapo.
Ni kapo rasmi kabisa.
Ni kapo. Kwani Juma sikawathibitisheni jana?
Tunataka na wewe sasa labda kwa mtu wa karibu.
Ile ni kapo na wanapendezana, wanapendezana. Ile ni kapo na wanapendezana.
Ile na muda gani?
They are looking very good. Walikuwa chini kwa chini, unajua unapojitafuta. Mimi ile naiona tangu kipindi kile inasemekana Paula anaolewa.
We.
Mimi nilikuwa naiona, si tulienda ile usiku kwa Paula wa chai, unakumbuka mimi nilikuwepo pale. Tena nilivaa miwani kama hii.
Ulitulia siku ile.
Nikatulia kwa sababu mimi nilikuwepo hapa. Bibi harusi kipindi hiko Paula alikuwepo pembeni yangu.
Paula katulia na yeye.
Huku pembeni alikuwa Dulvani na mama mzaa Chema alikuwa upande wa kule.
Tulia kule.
Akatulia vizuri, afu Petimane yuko mbele pale.
Maanko.
Umeona kamati iliyozungukwa nayo? Yaani ni kamati ya maulama.
Maurama.
Hapana, hiyo Mungu hiyo ni kamati ambayo ina mambo mazuri hapo. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo niliona kwa sababu Marioo nafikiri kipindi kile ndo Marioo alikuwa anamfuatilia sasa Paula.
Oh, yani pale ndo anafukuzia.
Nafikiri alikuwa anafukuzia kwa sababu siku ni Tabata ile. Paula kaingia, unajua Paula na gari ya pink hivi. Kaingia na gari yake ya pink pap.
Akashuka pale.
Ile katulia ile shuka kama dakika mbili naona Totobadi huyu hapa nyuma. Naye anakuja na gari yake.
Anakuja, amefuatana.
Totobadi anamfuata kwa nyuma anakuja na gari yake. Ila Totobadi hakukaa sana. Yaani kama kuna vitu kaja kavileta, yaani kama kuna watu hawana maji ya kunywa, pelekeni maji watu, unajua yani yani unajua ile unajua unafika sehemu afu uko busy, yani unakuwa kama uelewi babu hapa maji ya kunywa watu hawana, sio sambusa watu hawana, unajua zipo kama kuna mzigo fulani ukashusha afu Marioo akaingia kwenye gari huyo kaondoka.
Anajiongeza kama mwanaume. Anapiga gagawa pale. Akasema
Na ndo kipindi kile ile va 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 yo inafanya vizuri va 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 ndo la moto kipindi hiko.
la moto.
Kwa hiyo mimi naona wanapendezana kwa sababu afu hata hivyo Paula hajamkubalia haraka Marioo. Amesota Marioo. Marioo amesota. Si ndio kama hivyo nakwambia kaenda kule Tabata pale bado jibu lake nilikuwa na hakika jibu hajapewa.
Katoa ni
Kwa sababu hajaonana hata na Paula siku ile.
bado. Hivi katoa nini yule, katoa nini?
Hakuonana naye. Marioo ana hela. Marioo ana hela, anajua kumwendo mtoto wa kike na ndugu zetu wamejaliwa wanatoa sauti kama hawana makolomelo, akiimba tu pale sio na nini nini na nini sio na nini commission kachukua. Basi tuwatakie, unajua kama watu hivyo wanaamua ni safari ya mapenzi, kama wanaamua kuanzisha basi ni kitu kizuri. Lakini otherwise ni kama wakiamua wakiendelea ni kapo nzuri, wanapendezana.
Watu wanasema sasa Rayvanny hapa turudi kwake, atakuwa amepoteza ama yeye ndo kapoteza? Kapotezwa ama kapoteza? Vanny Boy Chui.
Sasa hiyo inategemeana. Inategemeana na alipokuwepo, alipo na anavyokuwepo, yani ni past, present, future.
Present future.
Kwa hapo ndo inabidi ujue sasa hapo.
Tunamweka wapi hapa Chui?
Doesn't he?
Tunamweka wapi hapa?
Tegemea mtu unapenda vitu gani. Ila kama mimi ningekuwa Rayvanny,
Babu Idi ndo Chui.
yale maumbo kama Kajala nchanganya mimi, maumbo kama ya Kajala yale.
Ya kina Paula.
Ya kina Paula yale. Basi mzee vipi? Shwari. Ya kina kama kina Paula, ndio vitu vyangu hiyo, kila mtu na choice yake.
Lakini Faima watu wanasema mtoto
Faima, yani kimsingi mwanaume ndo anajua kwa sababu wote alishakuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo ndo anajua yupi sahihi, yupi sio sahihi. Kila mtu na upenzi wake. Unajua ni kama wewe tofauti na mimi. Wewe unakuwa unapenda wembamba, mimi napenda wanene.
Nene shape.
Mimi napenda mizigo, napenda English figure. Kwa hiyo ni kila mtu. Kwa hiyo yeye Rayvanny ndo anajua, kakaa na Faima anajua na kwa nini wamerudiana, wamekaa vizuri kwa sababu wao pia ni wazazi unajua. Lakini pia kwa Paula pia kwa yeye ndo anajua ku move on sio kitu kibaya, lakini ni kuachana tu kwa wema kwa sababu yeye ndo anajua, yeye ndo mchaguzi. At the end of the day Rayvanny ndo anajua mwanamke yupi sahihi kwenye maisha yake. Katokea Kamchagua Faima. Faima naye binti mrembo, mpambanaji, mzuri, rangi ya mtume mashallah, bila filter anapostika, si wa moto, basi inshallah ndio kheri tuwatakie, afu kitu kizuri kwa ajili ya mtoto wao pia ni kitu kizuri.
Moto. Sasa kwa kuangalia sasa katika hawa wawili, nani kaumia? Chui ama Paula?
Hasa unawezekana mwanaume unaweza kaumia, unajua kuna muda asiumie mwanamke, lakini inawezekana mwanaume kaumia. Yote unajua mapenzi ni shida, mapenzi matatizo. Hey, kwanza sisi wanaume tuna nature moja. Tutaki tukiona tumeachana na mwanamke, afu tukaona mwanamke anapendeza. Yaani inauma.
Anapendeza, anang'aa.
Yaani inauma. Wewe je, ukuumiza hiyo ex wako unataka kuona anachakaa. Sisi wanaume tukoje?
Mtoto umemtia block afu unamuona kwenye mitandao.
Hey, unamuona kuna mitandao. Kwa hiyo si unaweza kusema anaumia Paula, kumbe Chui anaumia. Unajua mapenzi ni siri, ila tutajua kati ya hawa nani atapauka.
Afu kachukua na mshikaji wake kabisa, amechukua na mshikaji wake.
Atakayepauka sasa, atakayepauka ndo tutajua ndio kaumia. Kwani vina muda? Wiki mbili tu, wiki moja. Hii tu mpaka tunaingia Idi tutajua tu.
Itajulikana.
Mpaka tunaingia Idi tunamaliza nini Pasaka ya pili ile. Tutajua tu, tutajua.
Na atakuwa anatupia vijembe sana.
Tutajua tu vijembe nani, yani anajipa maneno mengi. Tutafahamu tu, tutafahamu. Mapenzi yapo wazi, tutajua.
Hivi sasa turudi kwenye hili. Hivi ushikaji wako na Lukamba siku hizi umepungua sana?
Nani? Lukamba mwanangu, Lukamba mshikaji wangu, na Lukamba tunaonana vizuri, Lukamba tunashauriana, ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu, of course ni brother. Tunakaa vizuri, tupo vizuri, tunakutana sana. Masinza huko, mawapi kwenye mitikesi yetu, tunakutana mara kadhaa.
Support lakini Wasafi siku hizi imekuwa so kama vile zamani.
Hapana, anapata. Kwa nini akose support yani? Lukamba ni familia.
Tumuoni kwenye mashamsham pale.
Support anakasha kuja, mbona kuna mashamsham? Na juzi tumefanya naye interview, tumeongea naye kwenye simu brother.
Niliona ile.
Tumeongea naye vizuri, tunazungumza naye vizuri kabisa. Hamna, tuache tu maneno mengi, si kwamba kuna nini na nini, hamna chochote.
Ile posti yake kwa kusema kwamba mmeambiwa msisupport kazi zangu sijui nini.
Hapana, hakuna.
Ile kwa nini alitoa ile? Turudi sasa kwenye ubinadamu. Unahisi kwa nini aliandika vile kwamba Wasafi mmeambiwa msisupport kazi zangu sijui nani na nini mpaka mmeanza kunizibia na riski.
Wapi kasema hivyo?
Alipost ile.
Kwamba kaandikaje?
Aliandika kwamba Wasafi sasa hivi kuna mtangazaji wenu hapa Wasafi alikuwa na mmoja msanii fulani hivi akakambia Lukamba naona sijui nani nani, akatoa kama donko fulani hivi. Lukamba akaliona akasema, oh, mbona mnaanza kuongea maneno mengine kwamba eti Lukamba hajatulia, mara uigizaji, mara sijui kuimba, mara sijui nini. Vipi hiyo
Labda alivuta shisha.
Lukamba?
Labda alivuta shisha. Unajua shisha nayo bwana, shisha nayo tatizo. Labda alivuta shisha Lukamba, lakini sijui kwa nini aliongea hivyo. Lakini hakuna kitu kama hicho. Nafikiri we good ni familia bado. Mimi namuona sana mbona hapa mara kibao.
Lukamba
Ni family. Nafikiri alivuta shisha.
anaitwa shisha.
Shisha.
Ila kwa namna unavyomuona sasa kwenye mziki, uigizaji huku wapi unamuona angalau kidogo huku anakuja.
Kwenye mziki ana karia nzuri. Kwenye mziki ana karia nzuri. Ila mimi kama nishe kumpa ushauri zamani, mziki anakuja lakini tupige picha.
Picha.
Tupige picha.
Mata kwenye mziki atoke tena.
Tupige picha. Nafikiri karia itakuwa vizuri sana tupiga picha.
Lakini magoma yanaiti lakini.
Magoma hatari, kwa mfano kuna goma lake libosi sio nini hatari la moto, hata Mariana la moto. Lakini tusisahau kupiga picha kidogo.
Kwa bado tunarudisha Lukamba kwenye kupiga picha.
Maana mapiano zitaisha upepo. Mapiano upepo wake si ndio unakata huo.
Kwani anategemea Lukamba ama piano tu?
Sasa mapiano hata mimi mwenyewe sinaimba mapiano.
Babu Idi.
Sasa nikapiga hapa Bongo Plus TV ngeng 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 ngeng.
Unaelekea biti tu.
Nitafanya future vizuri kabisa mfano.
Hebu zungumza na Lukamba na kutazama hapo.
Lukamba, amapiano inaondoka baba. Amapiano inaondoka. Sasa zinakuja style za kina MB Dogg.
Ebidogo.
Hey, mapenzi ni kitu gani? Tutakuja baba, utakuja. Lukamba, Lukamba.
Mistari itakuwepo?
Amapiano inaondoka, yani ile si post natupa hela ke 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 ke. Sasa zinakuja natupa hela. Natupa hela.
Watu waonyeshe uwezo.
Sasa hapo kwenye baba mapiano inaondoka. Tunakuja Bongo Flava oldies.
Za kulia zile.
Ile nishacha mapenzi siku hizi natafuta hela. Kikisema kama nishacha mapenzi siku hizi natafuta hela.
Ndio.
Abidi.
Lukamba nakuona, ngoja Ramadhanisha tunakuja huku.
Ujumbe umefika.
Ujumbe umefika.
Jana Baba Levo kampa zawadi Diamond bwana. Watu wanajiuliza mbona mashamsham pale hatuoni zawadi zikienda kwa bosi.
Tutatoa inshallah.
Natoa nini?
Sasa yeye ndo kutupa zawadi. Unajua kuna kipindi cha zawadi na kipindi cha ndio tupe zawadi. No, all ni kitu kizuri kwa sababu bosi wetu ni bosi ambaye anajua thamani ya utu, ana huruma, ni binadamu, anaelewa changamoto ambazo vijana tunakutana nazo, anaelewa jinsi ambavyo tunavyopambana na hustling, tunavyopambana na maisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie ili hata baadaye kama hivi Baba Levo kaanza kaonyesha wema kwa kumpelekea zawadi ya kispika, ndio uwezo wake maskini ya Mungu, mashallah. Lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia, tukishike mkono hivi vijana wenzie, mwisho wa siku sasa na sisi tunakuja kujivunia. Hata naweza nikashusha hapa mimi V8 nikasema leo bosi wangu nimekabidhi nini V8.
Yeah, sure.
Kwa hiyo chochote kinawezekana, ni vile tuendelee kutusupport, endelee kutuonesha vijana kwamba endelee kutuonesha vijana kwamba lolote unalotaka katika dunia linawezekana. Endelee kutuonesha kwamba hakuna kukata tamaa, una uwezo wa kutoka katika hali yoyote ya kimaisha ukawa katika hali nyingine. Kwa hiyo nafurahi, najivunia yeye kuwa mkurugenzi wangu, najivunia kuwa bosi wangu kwa sababu ananipa chachu ya kuendelea kupambana, nikiamini kwamba hata mimi ninatokea kwenye maisha ya kimaskini nina uwezo siku moja inshallah kufika katika ngazi ya juu. Kwa kikubwa Mwenyezi Mungu amzidishie.
Umezungumza maneno mazito sana.
Ndio.
Luka, ndugu yangu Idris, tumezungumza maneno mengi sana. Nahisi kuna lolote la ambalo natamani kuzungumza labda na watu wanaokutazama na wanaokufuatilia.
Mwingine jamani, tumeingia kumi la pili. Niwaambie nyinyi ambao pengine labda mnajidanganya, umefunga lakini bado unapata futari kwa kupitia pesa ya bwana ya kuongwa, unashinda na njaa.
Unashinda na njaa.
Umefunga lakini kodi unatumia mwanaume au unatumia mwanamke kodi ya kuongwa, umeshinda na njaa. Umefunga upo kibarazani unasema watu, unasengenya watu, unanyoshea watu vidole, ule kafunga kweli sana nini, umeshinda na njaa. Umefunga kuna mali ya dhuluma unayo, unaishi nayo, umeshinda na njaa. Unafunga una madeni kabisa, umedhulumu watu dhalala, watu wanalala wanashindwa kula kwa ajili yako, una pesa ya watu, unazunguka unapiga chenga, unazunguka kuna huku, unahisi kama unamkomoa, unasema nitamuonyesha, nitamlipa pale nitakapopenda mimi. Umeshinda na njaa. Unafunga ndugu yangu, ukiwa unajua kabisa hicho unachotumia ni wizi, umepiga hela ofisi,
Ni wizi. Acha.
umejinufaisha, umenufaisha tumbo lako, umeshinda na njaa. Salamu alaikum jamani.
Bwana, nilikuwa na Idris Kitaa kutokea hapa Wasafi, ni mtangazaji, tumepiga naye story ni nyingi sana. So kamcheki pia Instagram yake anatumia kama Idris Kitaa pale IG, Instagram na kwingine kote. Labda kuna jina jingine ambalo unatumia labda huko TikTok na wapi tofauti na hilo?
Bana, mimi ni Idris Kitaa tu, kote Idris Kitaa.
Kote.
Kasoro TikTok bado, TikTok sipo sana.
Jiunge, watu wanakusubiria kule.
Ngoja nitaingia TikTok.
Unaia? Hebu ingia kule, watu wanakusubiria.
Poa poa. Haya, poa poa.
Bwana soon anaingia pia na TikTok. Jina langu kutoka Galaxy 96, hapa ni Bongo Plus TV. Bianze kamera yuko mwanangu Lil CK, unaweza kumcheck pale Instagram anatumia kama Lil CK. I'm out.